LJ amesema kitu. Dolo, unaweza kutukumbusha alisemaje?
Alisema kwamba kuna wakati fulani katika safari yake, yani ya kujitambua, kujitoa katika ile hali ambayo alikuwa ameathirika kiakili, katika afya yake ya kiakili. Anasema kwamba wakati fulani pombe ilimsaidia. Yes.
Alcohol saved his
His
Saved my
life.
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 But he's an artist that advocates for maisha bila vitu kama pombe. How did it happen mpaka afikie kiwango cha kusema kwamba alcohol saved his life? He's right here. What happened?
Wacha niruhusu nifungue Biblia leo.
Tafadhali.
Psalms 119 inasema, "All things can and will be used by God to accomplish his good purposes for the everlasting joy and glory of his people." Pia inasema God can use anything, even seemingly negative or difficult situations, to achieve his purpose.
Yeah.
Aha.
That's in Romans.
Aha.
So what happened is, kumbuka ni ile time nilikuwa nimejitenga na watu. I was going through very serious mental problems.
Ndio.
Nimejitenga na watu. So at this point, God cannot use people to help me. Unanipata?
Yeah.
Because I'm not in church.
Yeah.
I don't have friends around.
Aha.
Rafiki ashakuwa mvinyo.
Okay.
So nimejifungia kwa nyumba, nimenunua sumu, nishakoroga. Nikasema wacha nichape hii mzinga, nipate nguvu ya kukunywa hii sumu. Kibahati nzuri nikazima.
Eh?
Nikaimwaga, sikuikunywa.
Ukaimwaga?
Ikamwagika accidentally.
Accidentally ukiwa mlevi?
Wow.
Niko mlevi sasa, mimi nishakoroga sumu nataka kunywa. So nasema acha nitoe hii bari hii uoga sasa na pombe ndio nikunywe hii sumu.
Jay, what happened on that day that told me ikakufanya ukaamua leo ndio ile siku mi naenda?
Unaenda.
It's not something that happened on that day. It was a series of things. It was a long period of suffering. Unanipata?
Yeah.
Kwa nimechoka.
Hey, ulifika hiyo point ya kutaka kujitoa uhai?
I was too overwhelmed kabisa.
Bro, what was running through your mind at that time when you ulikuwa unajua kwamba after today you will be no more? What was running, nini ilikuwa inaingia kwa?
Let me tell you, hakuna kitu ilikuwa inatembea kwa akili yangu because I was not thinking straight at that point. Unapata? I was not thinking straight. Then to make it worse, nishakunywa. So mi najiambia tu, mi nishachoka.
Eh?
Nikachukua sumu nikakoroga, nikasema acha ninywe basi pombe, pate nguvu ya kunywa hii sumu. Nikajifungia kwa nyumba vizuri peke yangu.
Mtu wa mwisho uliongea naye?
Kumbuka sina marafiki, sina nani, ah?
The last person you spoke to that day?
Hamna, sikuongea na mtu.
Not even mom?
Nope.
What? Na hiyo ni kwako hapa hapa Nairobi?
Hapa Nairobi kwangu.
Bro.
Damn.
Bro. Unajua we all believe in life after death kulingana na imani. Na mimi naamini sana vitabu vitakatifu kwa sababu most of the things that are happening zimesemwa kwenye vitabu. So huwa naamini sana vitabu. Wakati ambapo ulikuwa unaenda kumeza sumu, hebu niambie, ulikuwa hauoni kwamba you'll go to hell? Did you fear that you'll go to hell?
This is the point where hata relationship yangu na God ilikuwa imedidimia sana.
So okay,
So pia mimi actually I was questioning God at this point, you understand?
you just wanted to be normal.
Yeah, nishachoka. Mungu mwenye namuongelesha sisikii kama ananijibu.
Did you feel God's presence after the incident or during that time when
Now, a while later sasa after, unajua sasa it came with a lot of regrets, ile najiuliza sasa maswali, na kweli kama ningededi, ingekuwaje, madhe angekuwaje, marafiki fulani, nini, familia, unaelewa? So, hapa ndio nilianza kuresume communication na mother. Remember I had become rebellious kidogo, hata sitaki communication na my mother. So mother can invite home. She wanted me to meet someone, but hakuwa ameniambia. But hapa ndio sana naweza kwambia mimi personally I can attest and testify that yani nimekutana na God.
what happened?
It was almost what depression for over what 4 or 5 years. Unapata? So at this point nikaenda home, nikakubali nikaenda home, mother aliniconvince nikaenda home.
Then I can introduce to someone. His name is Brian Mia One. He's a prophet. Kumbuka mi sitaki stories za kanisa hiyo wakati. Because na feel it's empty for me. Unaget? So hiyo day tu nikaingia tu kanisa nini ile tu kawaida nini ile simdisappoint tu madhe. Lakini there's something this guy did not know me, hakuwa ananijua kabisa, hatujai meet. Una understand? He doesn't even know L Jay Maasai as an artist.
Eh, aha.
And he prophesied. Akasema kuna msanii anaitwa L Jay Maasai.
Alisema hivyo?
Yani, and he called me and he said, akaniombea akasema, I'm giving you 3 months from today. Today is the beginning of your restoration and your redemption. Haikumaliza miezi 3. Kumbuka sijatoa wimbo muda mrefu. Nikanominatiwa award bila wimbo, bila kuonekana social media, nikapata nomination ya award, People's Choice Award. 3 weeks later nikawin award bila wimbo, bila kuwa social media. Ma Artist of the Year.
He,
Ma Artist of the Year.
What?
I think unajua wasanii wa Kimasai wengi sana.
Na wajua wengi kina Lesha?
Wengi sana.
Lesha
Category ilikuwa imejaa magwiji.
Ukawin.
Nikawin tu hivyo tu. So this is when I started believing sasa, okay, kumbe God ako na purpose na mimi.
Actually,
That's why hakukubali nikufe ile siku.
that's why you said alcohol saved your life. Kwa sababu ulikunywa pombe
Yeah.
Akagonga.
ikakulewesha, haukujitambua, ukalewa ukazima, uka black out,
Kalewa.
Akamwaga sumu.
Akaimwaga.
ukamwaga sumu. And that's where God,
Saved his life.
That is the only thing he could have used at that point.
kwa sababu hakuwa na binadamu, hakuwa na rafiki yako.
Hakuna, there was no one around me, hamna.
That's good, literally.
So that's how it is.
Unajua watu wanaweza ona kama ni utani.
It happened to you, bro.
Hey.
Msikilizaji, hapo ndio tunasema Mungu yupo.
Yupo tena sana.
Kweli.
Unaona hiyo shida unapitia saizi, msikilizaji unanisikiza? Hebu imagine LJ alifika point akataka kujiua. There is nothing that is bigger than your God.
It's true.
There's nothing. Yani hakuna hiyo changamoto ambayo unaona, hey, nimefika mwisho. Believe there's a God. You only need to believe. Hata sometime unaweza kuwa hata huna hiyo, yani ume give up,
Imani.
Yeah.
but God has a purpose. Just don't stop believing. Mungu ana purpose na maisha ya L Jay Maasai, that's why he's here. He's back.
Yeah.
And he's going to be bigger than he was before.
Amen.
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 Stand by, ladies and gentlemen.
Amen.
We'll be back in a
Radio Citizen.